Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na story mob ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa bwana ambayo inamuonesha Diamond Platnumz bwana alivyokuwa akimrekebisha mwanamke wake Zuchu huko Rwanda. Mambo ni mazuri, mambo yalikuwa safi, mambo yalikuwa yente yente. Kazuchu bwana ni kazuri kweli kweli kakiwa na mwanaume wake Diamond Platnumz. Kwa wale ambao jamani mnasema Zuchu ni mbaya, hebu mwangalieni bwana Zuchu kwa mara nyingine tena tena na tena na tena na tena. Zuchu ni mzuri mpaka mzuri tena, katoto fulani hivi simple, katoto fulani kazuri, katoto fulani ambako kako safi. Lakini watu wanasema kwamba Zuchu na maana jamani na matukio yote hayo, lakini bado tu amemng'ang'ania Diamond Platnumz. Watu wanaona kama Zuchu ni moja kati ya watu wanaoteseka kweli kweli kwenye penzi lake pamoja na Diamond Platnumz, lakini hana cha kufanya, inabidi tu avumilie. Kama huyu hapa anasema kwamba na matukio yote yale jamani, ila bado tu anamvumilia. Nyie dada na moyo sana huyo. Sema Wazanzibari bwana, wanajua kung'ang'ania safi. Yakaja akasema kwamba anaachaje kumvumilia mwanaume mwenye pesa. Anasema kwamba anapewa pesa na show juu. Naona bwana kwamba Zuchu anaachaje kumvumilia mwanaume mwenye pesa zake, ambaye anatoa pesa lakini pia bado anampa show Zuchu. Yakaja akasema ndo hapo sasa wanaona wivu tu. Anasema kwamba maana wao wameng'ang'ania wanaume pangu pakavu, wanataka hiyo nafasi ya Zuchu wakae wao. Yakaja akasema pole wote wanategemeana. Zura hapewi hela bali anaingiza hela, yeye alichofaidika amekuzwa brandi yake. Yakaja akasema kwamba wewe unajua hapewi hela. Kwamba wewe unajuaje hapewi hela? Waja huwa mnajua maisha ya watu kiuhalisia kuliko hata wenyewe. Yakaja akasema kabisa, yani inatosha kabisa. Anasema kwamba kufuatilia kwamba inatosha kabisa kufutia chozi ndani ya renji kuliko juu ya baskeli. Kwamba bwana ni bora kufutia chozi ndani ya renji kuliko kufutia machozi ndani ya juu ya baskeli. Kwa sababu kwamba alafu watu wanashindwa kuelewa kwamba watoto amewakuta. Sasa walitaka Diamond Platnumz asikutane na watoto wake, alafu pesa ipo wendo, kwamba alafu pesa ipo mimi ndo aende tu kwa wanae hata kila siku, kikubwa akirudi mimi ndo official. Anasema kwamba sijali wala nini. Yakaja akasema umenikosha ise. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa Wazanzibari hatuachi mtu. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz loves Zuchu so much. Yakaja akasema huyu kaka anampenda sana Zuchu. Anampenda sana Zuchu jamani. Na huyu akaja akasema sana tu, ila watu wanajifanya wajinga juu hawataki iwe hivyo. Yakaja akasema tena sana, ukweli kabisa. Nashangaa waja wanashindwa kuliona hilo hata machoni tu, wamezoea wao hawapendwi, basi wanaleta makasiriko yao hata ya kichwa huku, kwamba wanaleta makasiriko yao ya kichawi huku. Yakaja akasema kabisa kabisa, kwa sababu kwamba kama anampenda kweli mbona hamuoi? Yakaja akasema that's the point. Anasema kuna ka feeling cha kupendwa nyinyi hata awe na wanawake 1000. Kwa sababu kwamba inawezekana pengine anampenda lakini ndo hivyo watu hawapendi. Yakaja akasema wewe ndo umesema ukweli aisee. Kwa sababu kwamba si anamuingizia hela so lazima ampende. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, wivu tu ndo huo unafanya wamseme vibaya. Kwa sababu kwamba yani mkomeni Zuchu. Anasema kwamba wapo anao waganda wanaume na wanaona kabisa the way anavoiforce furaha sio Zuchu. Kwamba yani mkomeni kabisa Zuchu. Wapo wanaowaganda wanaume na unaona kabisa the way wanavyoforce furaha sio Zuchu jamani. Yeye anapendwa sana tu tena sana. Kaa tuacheni ushamba. Mimi ukisema mganga anasemaje? Anasema mimi ukisema mganga anaforce na kubali, sio Zuchu, hebu acheni roho mbaya. Do. Yakaja akasema Diamond Platnumz hapendagi kinachopendwa hapo ni kipaji tu. Anasema kwamba Diamond Platnumz hapendagi kinachopendwa hapo ni kipaji tu na kazi. Zuchu anaingiza pesa nyingi sana Wasafi. Diamond Platnumz mjanja, Akaona asimpotezee amdate kabisa. Huyu akaja akasema kwamba wivu tunawasumbua bado hamjazoea. Kwa sababu kwamba lakini nyinyi. Huyu akaja akasema kwamba wamkome hivyo. Kwa sababu kwamba kwa kweli Zuchu anapendwa sana, anapetiwa petiwa, yani acha tu jamani, tuacheni roho mbaya, they do love each other. Yakaja akasema kwamba hasa utaachana na wanaume wangapi? Anasema kwamba tuwagande wanaume wasiokuwa na hela na vituko vyao sembuse, kwamba tunawaganda wanaume wasiokuwa na hela na vituko vyao, sembuse huyo mwenye hela. Yakaja akasema sema wewe mama, wanaboa sana hawa wanaomsema Zuu, kwa sababu kwamba wengi wanaomsema wana wivu tu, na wao wamewaganda wanaume wa hovyo na hawapindui. Yakaja akasema umeona, yani watu wanasema tu, lakini mwanaume gani asiyechiti, alafu wewe kuweza kuacha maokoto. Yakaja akasema kwamba matukio gani anaopigwa Zuchu? Yani mnataka Diamond Platnumz asiwe na watoto wake au asikutane na wazazi wenzie kwa sababu ya watoto wake? Anasema kwamba huyu kaka anampenda sana Zuchu pamoja na fitina zote na chuki zenu zote, lakini yuko naye tu na anaonesha kabisa upendo wake hadharani. Wengine kama Hamisa ilikuwa ni siri kubwa, haonekani naye kabisa popote. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anapenda meseji zako kwao. Anasema kwamba kwa sababu watu wengi wanaonekana wana wivu sana juu ya Zuchu. Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo anamjali. Watabaki kupiga tu kelele, lakini mwanamke huyu anazidi kwenda mbele. I love this couple. Anasema kwamba they do pendeza sana. They do pendeza sana. Tena sana. Yakaja akasema kwamba umeongea mama na mama. Anasema watu wana wivu sana na huo ndo tunaita uchawi.